Habari za wiki hii nzima, lakini pia habari za maandalizi ya sikukuu ya Christmas, lakini pia mwaka mpya. Na ukaribisha kwa moyo mkunjufu katika hiki kipengele cha jahazi la habari za watoto wiki hii. Utakuwa nami Neema Theonesti kwa habari za kitaifa na kimataifa, na mwisho utakuwa naye Ibrahim Rashid kwa habari za michezo na burudani. Kwanza tupate muhtasari wa habari.
Serikali imezindua mpango kazi wa kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kimataifa, Umoja wa Mataifa umesema kuwa zaidi ya watoto 400,000 wanakabiliwa na utapiamlo nchini Nigeria. Na katika michezo na burudani, hii leo timu ya taifa ya miaka 14 kuchuana na Shelisheli.
Na serikali imezindua mpango kazi wa kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, na kusema kuwa ni jukumu la jamii kuhakikisha kuwa vitendo hivyo vya ukatili vinapigwa vita. Naye Eliki Guga, mtetezi wa haki za mtoto kutoka TCRF, alimalizia kwa kusema kuwa watoto ni wahanga wakubwa wa vitendo hivyo vya ukatili, hivyo basi ni wakati mwafaka wa mpango kazi kuanza kazi ili kunusuru wanawake na watoto katika hatari ya ukatili huo. Morogoro. Taasisi ya utafiti imethibitisha kugundulika kwa virusi vya Zika. Hii imesemwa na mkurugenzi wa taasisi hiyo Dr. Mwele Malekela na kusema kuwa virusi hivyo vimepatikana baada ya utafiti na kusemekana kuwa kuna mazingira yanayowezesha kuzaliana na mbu wanaoeneza virusi hivyo vya Zika, ambapo virusi hivyo vimegundulika mkoani Morogoro na Geita. Na utafiti umeonyesha takribani watu 533 waliopimwa na kugundulika na kuashiria asilimia ya watu 15.6 walikuwa na maambukizi ya virusi vya Zika wakiwemo watoto. Na ilisemekana kuwa virusi hivyo vya Zika vimekuwa vikisababisha watoto kuzaliwa wakiwa na ubongo uliodumaa na vichwa vidogo nchini Marekani na ukusini mwa Brazil. Nigeria. Umoja wa Mataifa umesema kuwa zaidi ya watoto lakini wanakabiliwa na utapiamlo nchini Nigeria na kutokana na mapigano yanayoendelea nchini humo, na kusemekana kuwa robo tatu ya watoto huenda wakafariki mwakani kutokana na utapiamlo. Nalo shirika hilo limetaja sehemu zilizoathiriwa zaidi na magonjwa hayo ya utapiamlo kuwa ni jimbo la Borno, na shirika hilo limetoa onyo kwa mapambano yanayoendelea nchini humo na kusema kuwa magonjwa hayo ya kuharisha pamoja na malaria yanaongezeka yanazidi kuhatarisha zaidi maisha ya watoto nchini humo. Kufikia hapo, mtazamaji wangu wa barmedas.tv, mimi sina la ziada katika hiki kipengele cha habari za watoto kitaifa na kimataifa. Na hivi sasa tuungane naye Ibrahim Rashidi kwa habari za viwanjani.
Na mtazamaji wa barmedas.tv, karibisha katika anga la michezo na burudani hii leo. Mimi ni mwanaspoti wako Ibrahim Rashid, ambaye utakuwa naye katika habari za michezo na burudani ambazo zimeweza kujili ndani ya wiki hii nzima. Timu ya taifa vijana chini ya umri wa miaka 14 imeweza kufanya vizuri kabisa katika mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Kombaini ya vijana iliyoko visiwani Zanzibar katika uwanja wa Amani. Hata hivyo, mchezo huo timu ya Tanzania imeweza kuibuka washindi katika mchezo huo wa kirafiki kwa mabao 8-1 dhidi ya timu ya Kombaini ya Zanzibar. Mchezo huo ni kwa ajili ya kujiandaa vizuri kwa ajili ya kucheza mchezo wa kimataifa dhidi ya timu ya Shelisheli ya vijana walioko chini ya umri wa miaka 14, ambao mchezo huo utapigwa leo tarehe 17 katika viwanja vya taifa vilivyopo jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, kocha mkuu wa timu hiyo Oscar Milambo akisaidiana na Kim Poulsen ambaye yeye ni afisa maendeleo ya vijana hapa nchini Tanzania amesema kuwa timu hiyo iko vizuri kwa lengo la kushiriki mashindano ya vijana ambayo yataweza kufanyika mwaka 2019 huku Tanzania sisi tukiwa wenyeji. Na tukielekea huko Pwani Chalinze, serikali ya China imeweza kuweka makubaliano na nchi ya Tanzania kwa lengo la kutengeneza kiwanja cha michezo ambacho kitakuwa na lengo la kuibua na kuendeleza vipaji vya watoto hapa nchini Tanzania. Akizungumzia swala hilo, Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amesema kuwa watoto waweze kujitokeza kwa wingi katika kukitumia kiwanja hicho, kwani michezo ni ajira, lakini pia michezo ni furaha. Na mtazamaji, tukiachana na habari hiyo, tugeukie katika habari za burudani.
Mtazamaji wa barmedas.tv, na kufikia hapo ndo wanafika tamati ya habari za michezo na burudani ambazo zimeweza kujili ndani ya wiki hii nzima. Na mtazamaji, na kabla sijamaliza habari za michezo na burudani, nikuache na saga la Murtaza Ahmad na Lionel Messi.
We fell apart through broken hearts, tried to bottle it up for the longest time. You faded love,
Na huyo alikuwa Sport Ibrahim Rashidi. Na kabla sijatamatisha habari hizi, kwa pamoja tunasema I wish you a Merry Christmas with a Happy New Year. Kumbuka tu habari hizi zimeletwa kwenu nami mwanahabari mtoto Neema Tonesi.
Attention.